Aliyekuonyesha baraka ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
The one who showed the blessings, he is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever.
Yeye ni njia na uzima.
He's the way, he's the life. If you follow him and tell him today, return to me, the power to follow you.
Ukimfuata, mwambie Bwana mchana wa leo, niregeshe uwezo wa kufuata wewe. Haleluya! Tufunge macho.
Close our eyes.
Yeye ndiye njia ya uzima, ndiye njia ya baraka, ndiye njia ya amani katika ndoa, ndiye njia ya kufanikiwa.
He's the way of life. He's the way of blessings. He's the way of peace in our marriage. He's the way of success.
Lakini mbona umeacha kumfuata?
But then why are you living to follow him?
Unatoa zaka, wasema zaenda wapi?
You are giving a tithe, you are asking where is it going?
Hivyo umeacha kumfuata.
Whatever, you're not following him.
Wafanya kweli, lakini si kwa furaha, si kwa pendo.
You are doing it, but then not with joy and not with love.
Wanafanya kazi na wafuatao kwa upendo.
And those who are blessed are those who are working with love.
Shetani amekutia uzito.
The devil has put heaviness in you.
Wahubiri, lakini wahubiri si kwa furaha.
You are preaching, but not through joy.
Umeacha kumfuata Bwana Yesu.
You are not following Jesus.
Anasema wahubirio kwa hiari, hivyo hufuati Mungu.
He says those who are preaching voluntarily, they are not following Jesus.
Utaona kazi hiyo haina faida,
Then you find that job is useless to you because you are serving,
maana watumika kweli, lakini utaona pepo na kutumia kuwa kwazo.
but then the devil is using not to be heavy.
Yesu ndiye njia ya baraka, ya uzima, ya amani, ya afya.
But Jesus is the way and blessing, a way of life, way of peace, way of health.
Wamfuataje wewe?
Then how do you follow him?
Shetani amekufanya mzito.
The devil has made you heavy.
Mwambie mchana wa leo, nimekukataa shetani, umenifanya mzito kufuata Yesu kwa kusita.
Tell him this today that you have refused him. You have made me to be heavy. You are following Jesus with hesitation.
Mwambie Bwana, nipe uwezo wa kufuata wewe kwa pendo, kwa hiari, kwa furaha.
Tell the Lord, give me the power to follow you with love, with willingness, with joy, that I follow you.
Nilikuacha wewe, ndio maana sijaingia uzimani.
That's why I have not come into life a person of offenses.
Ni mtu wa makwazo. Wewe mwenyewe unajua umemwacha wapi.
You know exactly where I forsaken him.
Baba Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa kurudia kanisa lako Bwana. Uliwaita ndugu hawa Bwana Yesu ili wahesabie haki, watukuze. Tazama, wamekuacha wewe, vile walivyopokea kwanza, wamerudi kusita, hawana kukufuata wewe tena, wamerudi kusita mioyoni mwao, hawakufuati wewe tena. Wanafanya kujaribu kutimiza ile sheria, lakini ile furaha hamo tena. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Maana watu wa Mungu leo walio hapa, walio nje, kote duniani wanaenda kupewa uwezo wa kufuata Bwana Yesu, maana yeye ndiye nuru na uzima na madaraka na afya na uzima na amani, uko kwake yeye. Sante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu.
Oh, beloved brethren, who is most loved by Jesus Christ.
Yesu haongozi mtu gizani.
Jesus does not guide anyone to darkness.
Yesu haongozi mtu katika tabu.
Jesus does not guide anyone to trouble.
Alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele, tuwe na baraka, tuwe nazo tele.
He came that we may have life and have in abundance. We have blessing and have them in abundance.
Lakini alitupa njia ili uingie barakani, ufurahie kumtolea yeye, umtolee kwa moyo mweupe, utubu dhambi kwa moyo mweupe, uungame dhambi zako kwa moyo wa kupenda.
But then he gave us a way for you to go into blessings. You have to rejoice in giving to him. You give to him with a white heart. You clean, you give to God with a clean heart. You confess your sins with a clean heart.
Lakini umenyang'anywa furaha, hufuati kwa furaha.
But then the cleanness has been taken away from you. You're not following it with joy.
Mwambie Bwana, nijalie kukufuata wewe.
You tell the Lord, enable me to follow you.
Imetosha kufuata, imetosha kumfuata shetani, maana asitaye anafuata shetani.
It is now enough following the devil. Because anyone hesitating is following the devil.
Umwambie Bwana, nipe uwezo wa kukufuata wewe, uniponye woga, unipe uwezo wa kukufuata wewe.
Tell the Lord, give me the power to follow you and remove me of the healing and give me the power to follow you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us all pray to God.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umeona vyema Baba watu wako hawa walianza vyema kukufuata wewe kwa furaha nyingi.
Sante mwana wa Mungu. Sababu ya wema. Jalie Bwana.
Shetani amewapa kusita, ndio maana ule uzima uliowadhihirisha kwao leo hawauoni tena, maana wameacha kukufuata wewe.
Jalie Bwana.
Wape uwezo walio hapa, walio nje, tangu mhubiri hata mshirika, wewe ufanyi kazi na asitaye, uwajalie uwezo wa kukufuata wewe Baba, maana akufuataye wewe anakaa nuruni, nuru ya baraka, nuru ya amani, nuru ya uzima, nuru ya furaha, nuru ya amani katika ndoa, hata kama hakuna vinono,
Na sehemu nyingi Bwana. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu Baba. Mwana wa Mungu Baba, niokoe. Niokoe mwana wa Mungu. Niokoe Mungu.
lakini wapewe kupendana, kuheshimiana, kuhesabiana bora,
Niokoe Mungu. Niokoe. Niokoe mwana wa Mungu Baba.
ili wafike katika uzima wako Baba.
Niokoe Baba, na mahala sikufuati, mahala nimeshindwa, mahala siwezi.
Uliwaita wamekataa kufuata, walifuata wakafika mahali wakasita.
Nimenena yote, hapa siwezi hapa, hapa siwezi hapa, mawazo mabaya, tamaa mbaya, mawazo mabaya.
Waregeshe uwezo wa kufuata Bwana, maana wewe ulisema njooni kwangu niwapumzishe.
E Mungu niokoe, maana sikufuati katika hali hiyo. Ninakataa kukufuata katika hali hiyo.
Nira yako si nzito.
Ninakataa
Asante Baba, nakushukuru.
Hiyo, Mungu niokoe, niokoe Bwana.
Uwajalie Baba ndugu zangu hawa walio hapa, walio nje, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, wakufuate wewe Bwana Yesu. Wewe hupeleki mtu gizani, uwape uwezo huo wa kufuata wewe, kupendana, kuhesabiana bora, kutumika kila utumishi kwa hiari, kwa furaha.
Baba niokoe, Mungu mwenye uwezo,
Asante Baba, nakushukuru kwa uwezo wa kufuata,
Baba niokoe,
maana wewe ulisema kondoo wangu wanazisikia sauti yangu, nao wanaifuata.
nijalie Bwana, nijalie Bwana,
Wasikie sauti yako waifuate, waregeshe roho ya kuwa kondoo, uwape kule kufuata, wajalie uwezo wa kufuata.
nijalie Bwana, nijalie Bwana,
Waache shetani, si mchungaji mwema huyo. Wamefuata shetani, imetosha. Wakufuate wewe, waonywapo waonyeke, wanapofundishwa wafundishike.
niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe Bwana, nikufuate, niwezeshe Bwana, nikufuate. Nasikia neno lako, nakubali na kulipenda, lakini Bwana, mbona siwezi?
Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Ni asante Baba, nakushukuru kwa wokovu mkuu, kwa wokovu mkuu, kwa wokovu mkuu.
Nisaidie, siwezi mwenyewe, siwezi mwenyewe. Baba niokoe, Baba niokoe, Baba niokoe, Baba niokoe,
Wape watu uwezo wa kukufuata wewe, mchungaji mwema uliotoa uhai kwa ajili ya kondoo zako Bwana. Mbona wakae gizani, giza la mateso, hofu, kutofanikiwa, maana wamekuacha wewe.
niokoe Bwana, nijalie Bwana, nikufuate, nikufuate, nahitaji Bwana, nahitaji Bwana, nione baraka zako, lakini
Sante kwa uwezo wa kufuata wewe. Hivyo tumefunga macho, kila mmoja aweke mikono pamoja.
we
Ile haja yako ambayo umeona ni kweli, sioni kufanikiwa, sijaingia uzimani, maana nilikuwa nimeacha kufuata.
everyone to put his hand together. The desire that you have in your heart, that you are not seeing success, I've not come into whole healing because I was not following Jesus.
Nimekuwa mtu wa makwazo, nimekuwa mtu wa uchungu nyumbani mwangu, nimekuwa mtu wa mpango ya kando.
I was a person of offenses. I was a person of bitterness. I was a person in extramarital affairs.
Wasema wandugu hawajaniona.
The elders and the brothers have not seen me, but you have forsaken Jesus.
Umemwacha Yesu. Hata kama umzima leo, kesho dhiki itakuja.
Even if you are whole today, but tomorrow trouble will come.
Maana hakuna dhambi utaifanya bila adhabu yake.
Because there is no sin you're going to commit that has no punishment.
Kwa sababu umeacha Yesu wafuata shetani, kesho kutakuja dhiki katika ndoa hiyo.
Provided you are not following Jesus, you are following the devil, then there will be no complete healing in the marriage.
Bado ni mchana,
It is still light.
rudi kumfuata Bwana Yesu.
Come back and follow Jesus.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wamekulilia wewe, naamini uwezo wa kufuata umewapa, kawatimizie Bwana haja za mioyo yao, ukawaponye ilivyo haja za mioyo yao. Kila ambapo ndugu yule amefahamu hajaingia uzimani, hajaingia wema anaoutaka, maana aliacha kukufuata wewe, na ametubu, amekiri moyoni mwake na ameamua kukufuata. Samehe ukaponye watu wako Baba, kwa jina la Yesu. Samehe Bwana ukaponye watu wako walio hapa, walio nje, waliokubali kweli wameacha kufuata wewe, wanaishi na uchungu na wazazi wao, hata wanatamani kazi wapate, lakini hawana nia wazazi wapate wawafae wazazi wao, maana walikosa kuwasomesha, kuwashughulikia. Naamini umesamehe Bwana, watimizie haja za mioyo yao walio hapa, walio nje. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Kwa imani yako wewe uliye hapa, uliye nje, kwa imani yako umekubali kumfuata Bwana Yesu, maana umefahamu kweli umemwacha, ndio maana hujaingia nuruni. Kwa imani yako ile dhiki iliyo mwilini mwako, iliyo katika shughuli zako, katika biashara zako, katika kuajiriwa kwako, ni kutolipwa mishahara, kila uzito, kila haja ya moyo, kwa imani yako na kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Ni uzima, ni amani. Shetani, kwa jina la Yesu, utii na utoke katika watu wa Mungu hawa walio hapa, walio nje, waliitwa Mungu ajitukuze maishani mwao. Umewafanya waoga kufuata Yesu aliye Mwokozi, wakufuate wewe shetani. Kwa jina la Yesu utii na utoke, wawe huru kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi, Asante Mungu wa mwanzilishi kuwaweka huru, waenda kudhihirika katika maisha yao. Ni kondoo zako, waisikie sauti yako kutoka sasa na kuendelea, wakufuate wewe. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Hey.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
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 Amen.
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 Basi
That's it.
tunaamini ya kwamba hatukuitwa kupotea.
We believe that we were not called here in vain.
Mungu wa baba yetu missionary hakutuita kupotea.
God of our father, missionary, never called us here in vain.
Na naamini tupewa uwezo wa kumfuata Yesu.
And I believe he has given us the power to follow him.
Usome mwenyewe hiyo Yohana 8:12.
You can read on your own John 8:12.
Yeye anifuataye mimi haingii gizani, anaingia nuruni.
Whosoever follows me will never go into darkness, but will go into light.
Hallelujah.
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 Asante sana.
Thank you very much.
Asante sana Mungu.
Thank you very much.
Hatukuitwa kupotea.
We were not called here into perdition.
Tuliitwa kwenda mbinguni.
We were called to go into heaven
Na kabla hatujaenda kufanikiwa hapa duniani.
before we get success on earth here.
Hallelujah.
Hallelujah.